Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Mwaipopo. Nakuletea mada inayosema unapimaje uhusiano unaohitaji kuboreshwa au kukarabatiwa na ule wa kutupa? Unapimaje uhusiano unaohitaji ukarabati na ule ambao unahitaji kutupwa? Kuna magumu mengi ambayo watu wanakutana nayo katika mahusiano yao. Kuna wengine wanafikia wanaachana, alafu baadaye yule mtu amemwacha mwenzie, alafu anataka kurudiana. Ndio ule jamaa akaimba wimbo ule wa kurungu kurungu, kunguru, ule kunguru kunguru, akasema kamwimbia wimbo kunguru sitaki, akamwona fukuza kunguru ko ko ko. Sasa kuna wengine wanajuta kwa nini waliachana, lakini kuna wengine wanasema kwamba wanaona kama vile walichelewa kuachana, yaani ameachana tayari, lakini anaona kwamba alichelewa, kwa nini asingeachana naye mapema? Sasa yote yapo na lazima hii kama kliniki ya afya mapenzi iweze kuliangalia. Hebu fikiria, huyu kaka ananiuliza swali, anasema daktari, nifanyeje na wapenzi wawili, nataka mmoja ni muoe, mmoja ni mzuri sana, yani ukiweka piga naye picha kwenye profile, kila mtu anasema una demo mzuri kweli, lakini mapenzi ya kitandani hajui. Wa pili anajua mapenzi ya kitandani vibaya mno, kufa mtu kitandani anacheza singeli lakini ana hasira, ana hasira za haraka haraka kweli. Ni pia daktari, muoe yupi? Utamu napenda, uzuri napenda. Sasa haya mambo yapo. Sasa katika tafiti ya mada hii fupi, kwa sababu nilikuwa naandaa, kuna mada ndefu inayokuja itakuwa zaidi karibia saa nzima, inahusiana na jinsi ya kuboresha mahusiano na kuyaweka sawa yakawa matamu sana. Hiyo ni mada ambayo inakuja. Kwa hiyo kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili usije ukaikosa hiyo mada, jinsi ya kufanya mapenzi yawe matamu kiasi ambacho kuachana inakuwa unaona ngumu kweli kuachana naye. Sasa wataalamu wa sayansi ya mapenzi wameliangalia hili, lakini majibu yanatofautiana. Sasa naomba unisikilize kwa makini. La kwanza, uhusiano huu utahitaji ukarabati pale ambapo tatizo ambalo limesababisha usikie uchungu mpaka unatamani kuachana limekuja ghafla, alafu halina muda mrefu. Hapo ndipo unapaswa kuangalia, bwana, huyu mtu nimpe muda, niangalie, nimuongezee urefu wa kamba, niangalie atajinyonga mwenyewe au atajiweka sawa. Hapo ndipo unapaswa uangalie kwamba hapana, hapa sio uhusiano ni wa kukarabati, sio wa kutupa. Yaani kwa sehemu kubwa mambo yalikuwa mazuri, lakini imetokea shida ya ghafla ambayo ni ngumu kweli, lakini sio kwamba amemtia mama yako, ndio kwamba kwa sababu hili limetokea ghafla peke yake amemtia mama yangu kweli, mama yangu mzazi, mama mkwe amefanya mapenzi na mama mkwe. Hiyo hilo limekuja ghafla sawa, lakini naliangalia kitofauti. Sawa. Sasa basi, pale ambapo uko kwenye uhusiano ambapo unazungumzia jambo fulani, lakini mwenzio haoni umuhimu wa kuleta mabadiliko, inakuwa ni ngumu sana kuendeleza uhusiano huo. Uhusiano unakuwa unahitaji ukarabati pale ambapo watu wote wawili mnashirikiana katika kuondoa ukakasi uliojitokeza, na kila mmoja anafanya bidii ya kuhakikisha kwamba ukakasi huu uliojitokeza unaondoka, usiendelee kukaa hapo. Uhusiano huo unahitaji ukarabati. Mawasiliano yamekaa vizuri, mnawasiliana huku, kila mmoja anawasiliana mwenzie kwa uhuru mkubwa, na ikiwepo heshima katika mawasiliano, japokuwa katika hali ngumu, lakini heshima bado inaendelea kudumishwa. Sio mtu anaanza kutukana tu ovyo ovyo. Hilo linahitaji ukarabati pale ambapo unaona heshima bado ipo.
Yaani kila mmoja katika hali ya kuendeleza bidii yake, inaonekana bidii yake inaonekana. Kila mmoja anaonyesha bidii ya kutaka kutatua tatizo ambalo limejitokeza, na mawasiliano yanaendelea vizuri na heshima inadumishwa, japokuwa mabadiliko yanaweza kuwa ni madogo madogo, lakini ni hatua hiyo ya kwenda mahali patamu. Unapoona kwamba kuna mabadiliko mazuri yanatokea, japokuwa ni madogo, lakini at least haya yanasababisha uwe na tumaini kwamba uhusiano huu unaweza ukapona. Anachechemea, lakini kuna siku atakimbia. Haleluya! Hilo ni jambo la msingi sana kuliangalia. Kinyume na hapo, unaingia mahali pagumu sana. Lakini pale ambapo mmekuwa kila siku mnagombania jambo moja, mnagombania jambo moja, jambo moja, na hakuna mabadiliko ambayo yana mwendelezo, hapo ni dhahiri kabisa kwamba mwenzio haoni thamani ya uhusiano wenu. Wengine wanashtuka pale unapotaka kuachana naye, ndio anataka kweli, anataka kuonyesha kweli kubadilika. Unampa nafasi, alafu tena bado anarudia madudu yale yale. Kwa hiyo huyo unayemuona huyo ni kwamba huyo ni mwigizaji, ana pretend tu kwamba uhusiano una thamani, lakini haonyeshi kwa vitendo kwamba una thamani. Uhusiano unastahili kupewa nafasi ya ukarabati pale ambapo kila mmoja anakiri wazi udhaifu wake au mchango wake katika kusababisha hali hiyo ngumu iliyopo sasa hivi. Anakiri, anaonyesha kwamba kweli bwana, hapa sio anajitetea, sio anajitetea. Hebu fikiria, hiyo mpata mpenzi mpya, anamwambia bwana, nitumie picha yako. Anatumia picha, bwana, hii picha umevaa hijabu, sitaki, nataka picha ambayo umekaa vizuri. Inapita miezi 4 hajatuma picha nzuri, na yule anataka uchumba aolewe. Inapita miezi 4 hajatuma picha nzuri. Haya, anakumbusha sasa baada ya miezi 4, unakumbuka wewe nilikuomba picha ile, nikwambia ile hijabu sitaki, nataka picha nzuri, umevaa vizuri kabisa, nikuone vizuri. Sasa nataka nikuoe, niwe siku zote kutamani wewe. Imepita miezi 4 hujanitumia picha, anaanza kutoa visingizio, oh, unajua nilikuwa niko busy, sijui nini, sijui mtoto alikuwa anajamba sana, sijui nini. Unaona, unaweza kuona huyu mtu badala ya kuomba msamaha kwamba bwana, kweli kweli, kwanza kwa muda ni mrefu uliopita, alafu pia jambo ni rahisi sana kulifanya. Unaona, jambo ni rahisi sana kulifanya, lakini bado badala ya kuomba msamaha anaanza kutoa visingizio vingi. Hii ni dhahiri kwamba huyu mtu ni mgumu. Sawa, huyu mtu ni mgumu kukubali kosa. Lakini sasa ukiwa na mpenzi ambaye ni mwepesi kukubali kosa, changamoto iliyojitokeza inaweza ikasaidia uhusiano huo kuwa mtamu zaidi huko mbele. Manake umepata fundisho katika changamoto iliyojitokeza. Pale ambapo mtu yuko tayari kukubali kosa, anakubali mchango wake aliona katika tatizo lile, badala ya kutoa visingizio, kutaka kuhalalisha madhaifu yake, huyu mtu manake anaonyesha kwamba atafanya bidii huko mbele. Kwa hiyo changamoto inaweza ikaja, lakini ikasaidia kuboresha uhusiano ukawa mtamu zaidi, manake umejua maeneo ambayo haya nikimkwaruza mwenzangu anaumia sana. Hilo ni jambo la msingi sana kuliangalia, na maumivu yakizidi, daktari wa mapenzi nipo, tuwasiliane. Kwa sababu gani haya mambo yapo? Kwa hiyo lazima yashughulikiwe kikamilifu. Sawa bwana? Haya, nimemaliza. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili, subscribe, share with your friends, ili nitakapoleta video nyingine upate taarifa haraka sana. Bye bye.